Tusalie hapo hapo katika siasa. Chama cha wananchi CUF kimetoa msimamo wake wa kutoshiriki katika uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliotangazwa kufanyika Machi 20 mwaka huu kufuatia kusitishwa kwa zoezi la kutangaza matokeo ya uchaguzi uliofanyika Oktoba mwaka jana kutokana na kubainika kuwepo kwa kasoro kadhaa. Uamuzi wa CUF umetolewa Januari 28 jijini Dar es Salaam, ambapo pia chama hicho kimewataka wanachama wa chama hicho visiwani Zanzibar kutoshiriki katika uchaguzi huo. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama hicho na aliyekuwa mgombea wa urais wa CUF visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, anatoa msimamo wa chama hicho.
Wamejiandaa vyovyote itakavyokuwa, lazima washinde. Watu wetu watapigwa bure, wataumizwa bure, ili sisi imeshinda. Hatuko tayari kuwapeleka kutoa muhanga watu wetu wakaumizwe bure, tukijua tangu mwanzo matokeo wanayajua wao.
Naye mwenyekiti wa kamati ya uongozi taifa wa chama hicho Bwana Twaha Taslima amesema chama hicho kinayatambua matokeo ya awali ya uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015.
Kwamba chama cha wananchi CUF hakitoshiriki katika uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika tarehe 20 Machi 2016 kwa sababu uchaguzi huo si halali, kwani uchaguzi halali ulishafanyika. La tatu ni kwamba linatoa mwito baraza linatoa wito kwa Wazanzibari wote wanaoipenda nchi yao na ambao wanaamini katika utawala wa sheria, demokrasia na kuheshimu katiba na sheria za nchi yetu kutoshiriki katika uchaguzi huo usio halali wa marudio.
Taslima anasema hakuna kifungu chochote cha katiba au sheria ya Zanzibar kinachompa uwezo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar kufuta au kuitisha uchaguzi wa
Hakuna kifungu chochote cha katiba ya Zanzibar au sheria ya uchaguzi ya Zanzibar kinachotoa uwezo kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar na hata kwa tume yenyewe kufuta uchaguzi au kuitisha uchaguzi wa marudio.
Oktoba 25 mwaka 2015 ni siku ambayo Tanzania ilifanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani. Kwa upande wa Zanzibar kulikuwa na kasoro kadhaa zilizosababisha tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC kusitisha kutangaza matokeo. Kufuatia hatua hiyo, tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi Zanzibar imetangazwa kuwa ni Machi 20 mwaka 2016. Vyama ambavyo mpaka sasa vimetangaza kutoshiriki katika uchaguzi huo ni pamoja na CUF, Chauma pamoja na vile visivyokuwa na wawakilishi bungeni. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.